Katika mechi yenu ya Jumanne.
Bwana salama. Yeye mtu kama misomisondo fulani hivi. Kesho hiyo.
Sawa, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na matokeo yenu ya leo na mchezo unaofuata inafahamika ni mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad?
Kwanza sisi kama Simba Sports Club tumefurahi sana kwa matokeo ya leo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa matokeo ambayo weka ndio kwanza tumeanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Kimsingi leo tulikuwa kwenye mazoezi ya kujiandaa na mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Tumemaliza mazoezi yetu vizuri, kile ambacho tulipanga kufanya tumekipata, na tunawashukuru pakubwa Kagera Sugar, wametupa testi halisi ambayo tulikuwa tunaihitaji. Namna ambavyo Kagera Sugar wamecheza hii leo, unategemea watacheza hivyo hivyo Wydad Casablanca watakavyokuja hapa Tanzania, watakaa nyuma zaidi. Kwa hiyo wakati tunahangaika namna ya kuifungua ngome ya Kagera Sugar, ndivyo hivyo hivyo tutakavyohangaika kufungua ngome ya Wydad Casablanca, na tumefanikiwa kuifungua ngome ya Kagera Sugar. Maana yake ni kwamba tunakwenda kutumia the same philosophy kwenda kuifungua ngome ya Wydad Casablanca. Mechi imekuwa nzuri, tumepata matokeo mazuri, na ukitazama timu yetu naona kuna improvement kubwa. Mara kadhaa tumekuwa tukicheza mechi za ligi kuu tunashinda, lakini hata tukishinda bado watu wanakuwa hawaridhiki na kiwango cha mpira ambao umechezwa, au tunashinda lakini lazima na sisi tufungwe walau kagoli kamoko. Sasa leo hii tumeiona Simba tofauti. Kwanza imecheza mpira mkubwa, lakini na pili tumecheza pasina kuruhusu bao. Maana yake ni kwamba mwalimu ameshajipata kwenye eneo la defense. Kilichobaki ni kwa namna gani timu inaweza kupata nafasi nyingi za magoli na kuzitumia. Yote kwa yote, Simba tuko tayari kwa ajili ya Wydad Casablanca.
Msemaji, una ujumbe wote labda kwa Mecky Maxime, kwa sababu kabla ya mchezo kuna video clip ilitembea kwamba yeye na kocha Benchika hawana utofauti wowote, utofauti wao labda ni rangi la kofia, kwa sababu yeye havai kofia ila Benchika anavaa kofia, lakini amemuonesha kitu ambacho walikuwa wanahitaji ni alama tatu na mmezipata. Labda pengine
Sisi tumechukua alama tatu mbele ya Kagera Sugar ama mbele ya Mecky Maxime. Kwa hiyo yeye sasa hivi mkamuulize, pengine atakuwa na msimamo ule ule kwamba tofauti yake na Mecky, tofauti yake na Benchika ni rangi, ama tofauti yake Benchika na Benchika ni unene, ama tofauti yake na Benchika ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu. Yeye ndo atakuwa na majibu mengine, tofauti yake na Benchika ni ipi?
Sawa, lakini vipi sasa kuelekea kwenye mchezo wenu tarehe 19 mtakuwa dimbani hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na umesema hamasa mtaanza kesho kule Mbagala.
Hamasa tumeanza leo. Mchezo leo huu ulikuwa ni mchezo kwa ajili ya kutengeneza hamasa. Unajua tuna wale mashabiki matokeo ambao timu isipofanya vizuri mechi ijayo anaathirika haji uwanjani. Kwa hiyo matokeo ya leo yalikuwa ni sehemu ya hamasa kuelekea mchezo unaofuata. Na mashabiki wa Simba wamefurahi. Tumepata ushindi mnono, magoli matatu, mpira mkubwa. Maana yake ni kwamba tayari hivi sasa kuna wanasimba ambao wameshahamasika kuja tarehe 19. Na nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba na kuambia wanasimba tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke timu yetu hatua inayofuata. Ni wanasimba ndio ambao wataweza kuisaidia Simba yao kutimiza malengo. Timu yetu imebadilika, inafanya vizuri, inacheza mpira mkubwa. Kile ambacho wanasimba walikuwa wanakitaka kinaonekana kwenye timu yetu hivi sasa. Kwa nini ukae nyumbani? Yaani ukikaa nyumbani siti yako atakaa nani tarehe 19? Kila mwanasimba aje Benjamin Mkapa.
Shukrani sana. Hili kwa maana kwamba ulianzisha hamasa na wengine wakasema hatuwezi kufanya kwa sababu wachezaji wetu wanajulikana, hatuwezi kupita mitaani. Baadaye wakawa wanafanya. Sasa hivi umekuja na misomisondo, wanasema Ahmed anaiga kile ambacho kimeanzishwa na wengine. Hizi kauli zinakuchochea morali?
Mimi siangalii watu wanasemaje huko, kwa sababu mimi sifanani na mtu yoyote katika vilabu hivi kwenye upande wa hamasa. Mimi nina dunia, yes, mimi nina dunia yangu ya mbali kabisa.
Serious?
Kwa hiyo mimi ninafanya chochote ambacho naona ni sahihi kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba wenzangu. Kwa hiyo wakisema tumeiga, wakisema tumefanyaje, we don't damn care.
Wanasema chinga kaita chinga wenzake.
Pote ya pwete. Lakini Mnaonaje mwitikio?
Mwitikio uko vizuri na leo nimezungumza
Umekubali eh?
Na lile koti limeenda.
na watu wa Mbagala, wanasema visa yako iko tayari.
Ah, wameniruhusu.
Visa iko tayari.
Mbagala moja hiyo.
Wanasema lunch ni yao, visa washagonga tayari.
Ah.
Shukrani.
Kwa hiyo yote, kwa hiyo tumemaliza mahojiano eh? Alochelewa naye awashe mic hapa.
Mimi unaweza kusogea kidogo.
Haya.
Shukrani sana. Tutakutana kesho Mbagala.
Asante.